Hujafikiria tu kubadilisha hili jina?
Sasa nikibadilisha wabongo watanionaje sasa?
Au hujafikiria kujibadilisha wewe kwa maana ya rangi?
Rangi bado, kwa sababu nimejaribu kujichubua mara kadhaa lakini imeshindikana. Yani mkorogo umedunda kabisa. Kwa acha tuendelee hivyo hivyo na hilo jina, tuendelee tujiite hivyo Mchina Mweusi ya.
Tuendelee kujiita hivyo. By the way, hongera sana. Naona harakati zako za kuendelea kufanya muziki wa singeli unakuwa sio ule ambao sisi tumewahi kuizoea, na unakuwa unatengeneza vitu vipya.
Yeah.
Sijui singeli kigugumizi, sijui singeli miayo, sijui utakuja na singeli gani leo, lakini hizo vitu tunaziona sana.
Yeah.
Inakuchukua muda gani kupata hizo idea, ama unakuwa kwenye moment gani sasa hivi inabidi niende hivi? Unakuwa umepractice pia kwamba leo bana singeli kigugumizi naimba hivi, ama inatokea tu from nowhere anasema ngoja nijaribishe?
Unajua mimi ni mmoja kati ya wasanii ambao hawana vipaji. Mimi ni msanii ambaye nimekimbia kilimo. Tunaelewa. Uvivu wa kilimo umenifanya niingie kwenye muziki. Kwa hiyo huwaga lazima niwaze mbali. Unajua kwenye kitu chochote, hata kwenye mpira, yule ambaye hana pure talent anakuwa anatumia nguvu nyingi sana au nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba analinda kile ambacho anacho. Kwa hiyo mimi huwaga nawaza mbali sana, na nashukuru Mungu baada ya kugundua nimekimbia kwenye kilimo, nimekimbilia huku na kuwa natumia akili nyingi sana ili kuhakikisha kwamba nafanya vitu ambavyo unique havijawahi kutokea.
Yeah.
So nashukuru vinaenda viral. Kwa hiyo uvivu wangu wa kulima unanifanya kwenye muziki naonekana.
Yeah.
Yeah.
Ulipata wapi singeli kigugumizi?
Kama nilivyokuambia huwaga nawaza nje ya boxi. Unajua hata siku hizi wanaita Messi of Singeli. Kwa sababu huwaga nawaza vitu ambavyo havijawahi kufanyika kwenye sayari au kwenye muziki. Kwa hiyo huwaga nakuwa mbunifu sana, nafikiria sana, na nashukuru Mungu Watanzania wamekuwa wakinionea huruma na kunipokea pia. Yeah.
Hakika. Nilikuwa nasikiliza mkojo wako, by the way, ni moja kati ya ngoma yangu pendwa sana kutoka kwako. Mule ndani kuna majina umeyataja mule ndani. Amesikika Meja pia mule ndani na vitu kama hivyo. Hivi nataka kufahamu mzee wangu, baada ya ule mkwaju kutoka, kuna reaction yote iliyotokeza na kwa nini waweke wao? Kuna namna yani kama umewasema mule ndani mzee wangu.
Ni muziki. Ni muziki, ni sehemu ya muziki, ni sehemu ya sanaa pia.
Yeah. Yeah.
Ya sanaa ni ubunifu, sanaa ina wigo mpana sana.
Yeah.
Kwa hiyo muda mwingine ukiona watu wamepoa poa, unawachokonoa unawachokoza kidogo. Kama nilivyokuambia mimi mvivu wa kulima, nimekimbia kilimo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo lazima niwe sometimes nakuwa mchokozi mchokozi, sometimes nakuwa nawaza vitu unique ambavyo havijawahi kufanyika na nini, ili kwenda sawa na game ninavyotaka ya.
Yeah. Yeah. Mchina Mweusi, wewe ni msanii ambaye umeshirikiana sana na wasanii wa Bongo Flava. Iko wazi na ni ngoma ambazo zinafanya vizuri. Fina alikuwa pale, Maua Sama juzi kati umetoka kufanya naye kitu. Nimefanya research yangu fupi, nimegundua kuna uchache. Tuko vizuri eh? Nimefanya research yangu fupi, nimegundua kuna uchache wa collaboration kati ya wasanii wa Singeli na wa Singeli, lakini nimeziona zipo za kutosha sana, wasanii wa Bongo Flava na wasanii wa Singeli. Imekuwa vipi upande wenu wasanii wa Singeli? Kuna shida gani?
Okay. Unajua sisi huku sisi ni Waswahili.
Yeah.
Muziki wa Singeli ni muziki wa Waswahili.
Yeah.
Bahati mbaya sana asilimia kubwa ya wasanii ambao tunafanya muziki pia ni Waswahili.
Yeah.
Sijui unanielewa.
Yeah.
Kuna kwa bado kuna pure knowledge kwetu kwenye kufanya kazi wenyewe kwa wenyewe. Yaani unaweza ukafanya mimi naweza nikawa na ngoma yangu kali sana, labda msanii wa Singeli mwenzangu akaipenda, ambaye nahisi labda kuna namna amenizidi kidogo.
Yeah. Yeah.
Labda akaipenda yeye, akaitaka yeye kabisa, sawa, tukafanya.
Yeah.
Alafu tukifanya pale, afu labda ngoma ikawa kali, unajua mkwaju mkali uliojatoka labda.
Yeah.
Kwa anakaa hivi anarudi nyuma, anaona sasa hii ngoma nikitoa hii, au huyu ataondoka huyu. Yaani huyu anaweza kaondoka hata nikawa naye sawa naye au akanizidi.
Oh. Yeah. Yeah.
Sijui mtu anakuwa anawaza hivyo.
Yeah.
Hawazi kwamba keki ya taifa au keki ya muziki ni kubwa sana. Wewe unaweza ukala kwa upande wako, mimi nikala kwa upande wangu.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo anakuwa anawaza hivyo. Kwa hiyo unaweza ukafanya kazi kali alafu mtu kwenye kupush. Nilikuwa pale behind, kwa mtu alikuwa anaongea hapa kuhusu collabo pekee haitoshi, kuna vitu vingi kama kupush, kusapotiana na nini.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa hiyo unaweza kukuta mnatoa ngoma kali alafu kupush unapush peke yako.
Yeah.
Au unaweza kufanya collabo na mtu labda ngoma yako, misha kufanya kazi na msanii wa Singeli, kazi inatoka hata ile kunitagi tu pale, afu wimbo wangu, unanielewa?
Mm. Yeah.
Hata kunitagi tu pale kwamba Huyu ndo nimefanya naye, mtu afanyi, sio unaelewa, anapost tu kipande chake na nini, na sio kwangu, imetokea kwa wasanii wengi sana.
Yeah. Yeah. Kawa kipengele. Yeah. Yeah.
Ya, kwa hiyo imekuwa hivyo. Au ndo tunaona kila siku malalamiko, sijui mtu kaibiwa wimbo, sijui nini, mtu hata kaona labda kuna mtu yupo chini hivi ana wimbo mkali, nichukue nifanye naye, anaona noma, anamwafanya mwenyewe, si unajua, au anafanya na mtu mwingine, yule afanye mwenye idea yake.
Yeah. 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 Kwa neno moja tuiteje hii? Wivu ama ni aje?
Mimi ndo nimeita poor knowledge, yani ni kujielewa tu, kuelewa tu lakini tukishirikiana hivi na mimi tutakuwa na muziki mkubwa sana.
Yeah.
Ndio maana hata nimeona collab zangu nyingi nafanya na wasanii wa Bongo Flava.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Sasa Mchina, kuhusu issue za kuibiana ngoma.
Yeah.
Kumekuwa na rumor sana bwana, D-Voice anachota sana ngoma, anawapa mpaka mabrother. Kuna moja kampa Juice hiyo Uganda, wanasema pia imetoka sehemu nyingine. Wewe upo kwenye mziki wa Singeli. Unamfahamu vipi D-Voice na hizi taarifa zina ukubwa kiasi gani na zinaweza kuwa na ukweli kiasi gani kwa sababu nyie mnaishi kwenye kiwanda kimoja?
Mimi siwezi kumzungumzia D-Voice kwa sababu sina ukaribu naye kusema kweli. Tunajuana like kama wasanii, ila sina ukaribu naye. Ila hizo rumors za kuibiana ibiana nyimbo zipo. Ndio kama nilivyozungumza mwanzo hapa. Mtu anaweza akakuta kitu chini, akakipenda, aweze akamfesi mtu. Sio kwa yeye, lakini nazungumzia kwa industry nzima ya muziki wa Singeli. Sijui naelewa. Asilimia kubwa mabrother ambao wapo wametutangulia wacha nini, baadhi yao wana hivyo vitu. Wana hivyo vitu. So ndio ile tunazungumza kwamba
Yani wana hivyo vitu, wana huo wiziwizi.
wanao wiziwizi, hawaamini katika sisi, yani kwamba I say huyu bwana huyu kana ngoma yake kali, nikichukua nikifanya naye tutaondoka, afu naye mwenyewe kuna sehemu atafika. Mtu anachokiwaza yeye kwamba tukiwa wengi sasa, unajua, au mtu mwingine anachowaza kwamba labda mimi nafanya show milioni 5, sijui unanielewa. Afu nikifanya kazi na huyu ngoma ikiwa hit, mtu promoter akinicheki mimi milioni 5, milioni 5, mimi labda promoter akishindwa, huyu akiambiwa milioni 1 atafanyaje? Ataenda. Milioni 2 ataenda. Kwa promoter ataona kwa sababu ngoma kafanya na yule na ngoma ina hit, sijui unanielewa. Mimi ngoja nimchukue tu huyu wa milioni 2, nimwachie wa milioni 5.
Ilishawahi kutokea hiyo wewe? Ushaibiwa kazi yako?
Of course mimi nina waganga wazuri sana, hawezi kuniibia. Hawezi kuniibia kabisa. Yeah.
Waganga wanakusaidia nini kwenye eneo hilo?
Tahadhari. Yaani mimi ni mtu ambaye nishaweka tahadhari zangu kabisa kwamba bwana mtu akija akiniibia wimbo wangu kaisha.
Kwa hiyo ni kweli kabisa, maana uko wewe sasa na Dulla Makabila mnakuwa wasanii wawili ambao mnaweka wazi kabisa issue zenu za wataalamu.
So wasanii wawili Tanzania nzima, wasanii wote ni wachawi brother.
How sure are you?
Hadi ma presenter. Unajua hata sura yako sio ngeni, kama tushakutana kwenye
Hadi?
Asante.
kilinge.
Huyu brother bwana.
Asante. Maeneo gani?
Mko serious ama mnatania ile?
Sasa tunatania nini sasa brother? Swala la waganga sio la kutania kaka.
Kwamba muziki hauwezekani bila waganga?
Mimi sijasema kumewezekana bila waganga, lakini mimi muziki wangu hauendi bila waganga.
Kwa wewe
Kwangu mimi na kwa wasanii wote pia.
una wangapi wewe?
Japokuwa siwazungumzii. Wapo. Sasa hivi nimepunguza na kama 10 hivi.
Naoma sana. Swali langu lingine nilikuwa nataka nikuulize ni kwamba wewe ni kizazi hiki sasa hivi kama kizazi C hivi cha muziki wa Singeli.
Yeah.
Kuna kizazi B ambacho tumesikia watu wengi kila mmoja anazungumza lake. Ukimfuata Dulla Makabila anakuambia mimi ndo mfalme wa muziki wa Singeli. Sijui wakina Sholo Mwamba anakuambia mimi ndo king wa Singeli. Umeelewa sijui? D-Voice naye anasema yeye sasa hivi ndo rais wa muziki wa Singeli. Kwa mtazamo wako wewe, kwa namna ambavyo unaona kasi ya hao wasanii, wana deserve kupewa hivyo vyeo, na nani kwako wewe ni mfalme ama nani anapaswa kuwa rais kwenye muziki huo?
Usisahau mimi pia ni Messi of Singeli.
Na game changer.
Wewe ni Messi wa Singeli.
Yeah.
Okay? So kwa hao marais pamoja na wafalme?
Usisahau hiyo. Okay? Unajua nchi ina uhuru sana. Ina sheria zake, ina katiba zake. Sijui unanielewa. Kama mtu kaongea kitu ambacho hakivunji katiba, hakivunji sheria, sawa, the way mtu kwa mtazamo wake anavyoona yeye amejiita hivyo fresh. Hata akitokea mtu akijiita mchizi of Singeli, tukubali tu kama ni jina ambalo haliwezi kuathiri kitu chochote. Kwa hiyo mtu kama kajiita sijui rais, kajiita sijui
Akijiita hivyo manake anawaongoza ninyi. Yaani yeye rais, nyinyi ndo anakuwa watu ambao wanawalidi hapo. Manake wewe uko ndani na unakubali.
Kwani nikuulize bro. Kwani kiuhalisia rais huwa anajiita? Au mfalme huwa anajiita?
Anachaguliwa.
Anachaguliwa. Sijui unaelewa. Sasa kama anachaguliwa mtu kama kamua ajiite, utasemaje ananiongoza mimi wakati kamua ajiite? Yeye ameamua kujiita, hayo ni mapendekezo yake. Ndio nimekuambia kwamba kama havunji sheria, kama kujiita ni sawa.
Yeah.
Sijui unanielewa?
Mm.
Lakini ingekuwa kwamba watu kabisa wanakaa wanapiga kura bwana, sasa mashabiki wa Singeli tupo wangapi? Tupo milioni 2, tupige kura.
Mm.
Milioni 1.5 wamechagua bwana huyu ndo king, huyu nani?
Kwamba Dula asingetoboa.
Mm.
Dula asingetoboa hapo.
Hata angekuwa na nyundo ya brother singetoboa, hata angekuwa na tindu.
Mm. Mm. Unahisi sasa ili tumpate huyo king wa muziki wa Singeli anapaswa awe amefanya vitu gani au awe na kitu gani ili tumuite sasa huyu ni king wa muziki wa Singeli?
Sasa mimi nadhani hayo maswali wangeachua wapiga kura, kwa sababu mimi mwenyewe mgombea.
Mm. Mm.
Eti mwenyewe ni mgombea.
Na sasa ndo kama wewe mgombea, maana yake una sifa za kuwa mfalme.
Yeah.
Kwa sifa zako zipi ili tuangalie watu wengine?
Kwamba unaenda kujinadi sasa bana.
Yes. Yaani kwa mfano kama ukiwa rais lazima umesoma sijui nini, sifa za mtu kuwa mfalme wa Singeli.
Okay, kwa mfano mimi hapa okay, mimi hapa ngoja basi nimwage sera basi.
Ehe.
Nimwage sera alafu wananchi wangu ambao ndio mashabiki wa Singeli watachagua.
Eh.
Of course mimi kama mimi nikizungumziwa kwamba kwa nini labda pengine tungekuwa katika tunagombania urais wa king, nikisema mimi that's why mimi kwa sababu naita Messi of Singeli ni mtu ambaye nafikiria vitu unique sana na idea zangu ambazo kwenye Singeli hazijawahi kutokea, cha kwanza.
Mm. Mm. Yeah.
Cha pili, nina legacy kwanza. Muziki wangu umezaa vijana wengi sana kwenye Singeli.
Mm.
Na muziki fulani ambao ulikuja sijui tunauhitaji. Unaweza ukasema Singeli trending, ni kwanza ulianza muziki wa kwenda na misemo, yani ukija trending ya msemo fulani unapita nao. Kaja watoto wengi wakapita. Flow zangu pia nilikuwa na toni zangu fulani hivi, na vijana wengi sana wakaja wakazifanya kama wakina Meja, zile demu wangu sijui nini Hasani,
Yeah.
Mm.
Melodies.
unaona nini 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 zile toni zangu sijui unanielewa,
Yeah.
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 melodi zangu zile watu wakaja wakapita, na vijana wengi sana wamekuja wamefanya.
Mm.
Okay.
Sasa hivi tena unaona tena nimekuja tena na kitu kingine kama hivyo, na buni sijui Singeli kigumizi, Singeli miayo,
Kigugumizi.
Mm.
Yeah.
afu sehemu moja tena sijui singeli nini, sijui singeli barafu huko umesikia watu wanaganda sijui nini,
Yeah. Hatari.
Yeah.
Yeah.
sijui unanielewa.
Yeah.
Yeah.
So unapoona unafanya vitu, unafanya aina fulani ya muziki watu wanaiga, aina fulani za idea watu wanaiga, sijui unanielewa. That's why unaona kabisa kwamba watu wanapenda kile wanachokifanya.
Mm.
Hakika.
Kwa upande wangu mimi nastahili kwa hivyo, sijui unanielewa.
Okay. Sawa. Sasa hii imekaaje? Umewapa, umewauzia wimbo na ndio maana wameweka kwenye YouTube channel yao, ama mmekubaliana kwa makubaliano fulani yenye maandishi, baadaye usije ukalia hapa kaona pesa zimeingia nyingi wewe hujapata? Ikoje hii?
Okay. Dunia teknoloji ni kubwa sana. Dunia sasa hivi imetanuka sana. So kila kitu kipo under control.
Mhm. Uh-huh.
Tupo kwenye makubaliano maalum kabisa. Kwa hiyo hakuna shida kabisa.
Mm.
Ukiona msanii wamefanya kazi aidha mmoja, aidha wawili, watatu, wanne wameshirikiana, na ukiona kazi ipo kwenye akaunti za mmoja wapo, basi ujue makubaliano yapo. Kwa sababu mnaweza mkafanya kazi wasanii watano, haiwezi kukaa kila mtu YouTube yake.
Yeah. Mm.
Unaelewa?
Mm.
Lazima ikae ya mtu mmoja tu mwisho wa siku.
Mm.
Kwa hiyo ni makubaliano tu na kwa ajili ya kuangalia soko pia.
Mm. Na Maua Sama alikucheki ama wewe ilikuwaje hii ikatokea?
Yeah.
Ilikuwa ya kwako Singeli Miayo, then iko kwa Maua Sama na kwenye YouTube channel pia ya Maua Sama.
Yeah. Yeah. Mi connection ya Maua nilipata muda kidogo 2021 kwa Mheshimiwa Naibu Waziri Hamisi Mwinjuma Mwana FA. Unajua mi kiasili kabisa na kwetu ni Tanga Muheza pale ambapo ndo jimbo lake mheshimiwa.
Kama Tanga kweli bwana Mchina bwana.
Kwenye
Kama nyumbani Tanga basi.
alikuwa anabisha,
Sikupingi. Nilikuwa sikuelewi.
Mm.
Sasa nimekuelewa.
Sawa. Nyumba mchina, nyumba mganga.
Hatari kabisa.
Yeah, okay. So kilichotokea niliconnectiwa naye, kuna wimbo itakuwa tufanye, lakini mipango ikawa haijakaa sawa. Kwa hiyo kuanzia 21, 22, 23, 24, 25 leo tupo. Baada ya Singeli Miayo kutoka, yeah, tukachekiana na nini, akaipenda sana Maua, akaniambia sasa tunaweza tukafanya hii. Kwa tukafanya ikawa rahisi sana kuwa ya.
Okay.
Hakuna noma. Bada kabisa, kabla tujakwenda kuenjoy maunyama, sijui kuna exclusive gani leo, sijui tunakwenda kucheza singeli nini, ngoja tuone. Bila tumalize na hii mwanangu, haraka haraka. Wewe ni jamaa ambaye umekuwa na generation zote za singeli, kwa sababu umeimba pia kwenye vigodoro, kwa sababu singeli ilianzia kule pia.
Yeah.
Unaona vipi huu mwendelezo wa singeli kutoka kwenye vigodoro kuja taratibu taratibu, sasa hivi kwa kwenye mainstream na inakwenda duniani kabisa?
Ni hatua kubwa sana brother. Wala kukosea, mimi nimeanza kwenye vigodoro kabisa. Mimi nilikuwa naimba silipu hata 100 kwenye vigodoro huko, sijui unaelewa. Kaja kipindi, kuna kipindi nilikuwa napewa 10,000, imeenda imeenda. Nashukuru Mungu mpaka sasa hivi tulipofika tuko vizuri. Mi sasa hivi kwenye show moja Silipu chini ya 25,000. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana.
Show moja
Silipu chini ya 25,000.
25,000 dola au dola au
Eh?
25,000.
Ah, wewe utajua wewe dola, lakini mimi silipu chini ya 25,000
shilingi? Yaani elfu ni dola ama Tanzania shilling?
Tanzania shilling. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana kwangu, nashukuru Mungu.
Yeah, yani 25 kwenda juu huko. Yani tusijue sasa, lakini kwenda juu tujue hivyo.
Yaani silipu chini ya 25,000. Kwa hiyo hiyo ni hatua kubwa sana brother.
Yeah.
Kama nilianza kwenye vigodoro naimba bure mpaka leo, ni hatua kubwa sana hiyo.
Yeah. Na by the way, hongera, nilikuwa napiga story na manager ananiambia tuko busy sana kwa wiki, tunaondoka sana mikoani.
Yeah, mikoani tunaokota sana. 25 25 tunaokota.
Ah.